Mume wangu anataka kufanya nini lakini?
Ah. Umeweka na nini huko?
Viungo vyote nimeunga.
Kwani shemeji kuna shida?
Shemeji.
Eh?
Sijajua.
Subiri shemeji, mbona una haraka shemeji? Tunakula shemeji eh?
Ah, sisi tuendelee basi.
Ah.
Ah, shemeji.
Eh?
Subiri, mbona una haraka shemeji?
Basi sawa, labda kuna kuku humo ndani.
Hebu angalia kwanza dada yenu anasema ameunga viungo vyote kweli shemeji.
Huenda huwezi ukajua shemeji katuandalia nini.
Hebu ngoja, ile nazi uliweka kweli huko?
Mume wangu, tungeendelea na chakula.
Ah, nazi uliweka?
Niliweka ndio.
Umeweka tabu kujero?
Ndio.
Ah, viungo vyote?
Endeleeni, endeleeni, endeleeni.
Ah, shemeji, subiri kwanza shemeji. Subiri kwanza. Sasa mke wangu kama umeweka viungo vyote, mbona humu sioni uzandu uzandu ule wa nazi eh? Shemeji, hebu niambie ngoja. Wewe unaona nazi kweli mkiangalia kweli? Hmm? Shemeji.
Ah, shemeji.
Ah, hebu shemeji niambie kweli, nazi
Mbona vitu vya kawaida tu.
Mume wangu, lakini mambo gani ya
unaiona?
Mbona
ajabu
Mbona mambo ya
vitu vya kawaida
unafanya?
kawaida tu.
Ungeacha tule chakula kwanza.
shemeji?
Ngoja ngoja tuangalie, tuangalie tuone huku.
Kwani kuna shida shemeji?
Shemeji. Hebu angalia huku unaona kuna nazi huku? Eh? Au mimi naona vibaya? Eti cheki kweli shemeji. Na mlivyojaziwa kweli hivi shemeji. Tutatoboa kweli kwa usawa huu shemeji? Hmm? Kwa.
Hamna. Hamna bwana.
Yaani kwa ulivyojaza kweli unawajazia wageni kweli hivi hivi?
Mume wangu jamani, nimepakua mboga ya kawaida tu lakini.
Eh. Shemeji hivi sio sawa kabisa. Alafu mbona angalia shemeji? Ule uzandu uzandu wote angalia maharage inaonyesha yamefika huku kabisa, angalia kweli yako chini kweli maji kabisa shemeji, unaona tutafika kweli shemeji? Usio umeweka nazi, si ndio?
Nimeweka nazi mume wangu, sasa hawa ni wageni, waache wale.
Sasa mke wangu umeweka nazi kweli hivi, angalia mke wangu. Nazi kweli ya Bukujelo shemeji kweli isionekane humu. So yani sio bure shemeji, inaonekana haya maharage mmeshakula, si ndio? Hii ni mara ya pili sasa mnapakuliwa, si ndio? Shemeji kweli nitoa wazi shemeji zangu. Eh? Hii mmeshakula, hii ni mara ya pili sasa mnataka tena mle, si ndio mke wangu?
Hapana.
Hapana nini na kati ya hebu niambie nazi iko wapi hapa? Hebu niambie shemeji, angalia nazi iko wapi shemeji yangu hata kama ni. Eh? Viungo vyote huku hakuna, ni wazi mmeshakula kwa sababu viungo vinakaa juu. Mimi nishazoea. Sawa shemeji? Ninaona. Sawa? Ukipika viungo vyote vinapanda juu. Sawa? Nazi inaelea juu. Ule utandu unajitengeneza juu. Haya hata kwenye sahani zenu utandu hamna shemeji, niambie. Sawa? Haya umeenda wapi huo utandu? Viungo viko wapi? Ni wazi mmeshakula, hii ni awamu ya pili mnapakuliwa. Kumbe inaonekana ndo tabia yenu. Mimi nikitoka nyie ndo mnakuja kula, si ndio? Maana yake unavizia mimi nikiwa sipo, unapigia ndugu zako simu, mna kazi ya kuja kubugia maharage hapa. Si ndo maana yake mke wangu? Eh?
Lakini shemeji, ujue una ila.
Mimi.
Eh. Wewe una ila.
Shemeji.
Uwezi unamwambia mkeo masuala ya maharage ukalikuwa yeye ndo mpishi. Kwani jukumu la kuandalia wageni ni analo nani?
Utapona. Tulia mama watoto. Unajua hii dawa mzee Mbidu alinifundisha.
Tumbo linauma sana.
Tulia mama yangu we. Namalizia. Afu hata miogo yenyewe ujala ili tumbo nalo hili. Pole.
Fanya haraka.
Tulia mama sasa wewe. Mke wangu jikaze kazi basi na wewe. Tulia, hii dawa ukinywa mara moja tu, dakika moja tu ushapona yani. Si ndio dawa?
Jamani tumbo.
Haya. Nyanyuka sasa, nyanyuka. Nyanyuka mke wangu. Sogea. Pole. Sogea, sogea, sogea. Sogea tena.
Sasa sikiliza. Hii dawa ukinywa unapona kabisa. Umenielewa? Ehe. Fumba macho unakunywa mara moja pap. Umenielewa? Eh.
Chungu.
Ndio, ndo dawa. Ongeza tena. Sasa unauma utaponaje? Hii ndo dawa na wewe. Ni tamu eh?
Ah, chungu sana, siwezi. Tayari inatosha.
Tayari. Haya, pumzika. Maana hata mihogo yenyewe sasa hujala. Nakuta unalalamika tu tumbo. Pole. Sawa?
Asante.
Haya. Ngoja nimpigie Selengo hapa. Maana hii dawa nzuri sana.
Sikia nikwambie shemeji. Sikia nikwambie shemeji. Mimi ndo baba wa mji hapa.
Ndio.
Na utaratibu ulioko hapa, huyu anapika, mimi ndo napakua. Sawa shemeji? Sasa nashangaa, nishamwambia sasa maharage.
Sasa shemeji,
Sasa nini shemeji? Bila kusahau kisamvu shemeji, hizo ni mboga ambazo haruhusiwi kupakua. Hapa tuko kwenye swala la
hebu acha hayo mambo bwana shemeji
Shemeji,
uzandu zandu.
bwana.
shemeji, shemeji, unakuwa na tabia za kike shemeji.
Alafu ngoja shemeji. Nyie mmeshakula.
Kwa sababu wewe maharage.
Inaonekana haya maharage ni awamu ya pili shemeji. Mimi lazima niongee kinachoniuma.
Hapana mme wangu, mimi ndo nimepika.
Uzandu zandu hamna, issue sio kupika. Haya, viungo viko wapi hapa? Viungo viko wapi?
Sasa usilaumu ndugu zangu,
Nazi iko wapi? Mbona sioni hapo kitu?
Sasa shemeji ulitaka vieleo humu juu.
usiwalaumu ndugu zangu, mimi ndo nimepika hicho chakula jamani.
Sawa, wewe umepika haya, nazi huko, nazi iko wapi? Uzandu zandu, yani viungo mimi nataka niongelee, tuongelee viungo hapo kwenye maharage hapa.
Yaani mme wangu unapofika mimi ndo nawatengea ndugu zangu, nilikuwa jikoni.
Sasa umetenga haya maharage ni awamu ya pili, mke wangu, hebu angalia kabisa. Siona kabisa hamna viungo vyovyote.
Mme wangu.
Ah, waisha kula. Na kama waisha kula mpakula mara ya pili, cheki na ulivyowajazia kweli hivi. Kwanza unamaliza haya shemeji.
Hivi wewe shemeji, wewe una matatizo.
Shemeji, unajua kwa hali shemeji hatutofika wazee.
Mimi nakwambia.
Mme wangu, ni nini unafanya lakini?
Yaani nyie nikiwaendekeza shemeji mtanipanda kichwani.
Shemeji, shemeji.
Shemeji.
Hichi unachofanya ni kizuri kweli shemeji.
Sikia shemeji. Shemeji, kwenye swala la maharage ni bora.
Ndio ulivyoelekezwa kwamba unapokea wageni hivi shemeji.
Sawa. Sasa
Yaani bora hata ndugu zangu mmejionea kwenye kocha uko, kwenye kikao cha ukoo mnitetee. Hii tabia gani mme wangu unanifanyia hivi lakini?
sio kwamba mke wangu, hebu tulia basi mke wangu.
Mimi sikujua kama unaolewa na chizi.
Wewe nilikukataza toka lini wewe ukaanza kupakua maharage
Kaka.
Kumbe chizi ile usitupande kichwani.
sasa?
Kwa sababu mimi ninavyojua mila na tamaduni za Kiafrika ziko hivyo.
Kwangu.
Huyu mwanamke umemuoa na ni mke wako. Wanapokuja wageni ni jukumu lao, jukumu lake kuandalia chakula. Sawa? Lakini anaandalia chakula na mboga, unakuja wewe unapanga sheria. Wewe zimo kichwani kweli wewe? Eh? Wadogo, hivi unamuelewa huyu?
Simu hii mpaka uchungulie. Tapata simu nyingine. Halo, halo Selengo. Ah, nilikimbia kidogo bana, mama watoto simu yake bana ilinipigia. Ah, katumbo tu kalikuwa kanamuuma kidogo. Nimempa dawa hiyo. Hapa sasa hivi tu anaendelea vizuri, muda sio mrefu. Poa basi mwanangu, tunakuja hapo. Tunakuja kupiga dili hiyo. Hamna noma Selengo. Najisikiaje sasa?
Kidogo afadhali.
Mimi nimekwambia mke wangu hii dawa ni noma. Hii dawa hii. Ah, achana na mzee Mbidu wewe. Mzee Mbidu akanilisisha na jina, mimi ndo Mbidu mwenyewe sasa. Angalia mambo haya. Unataka cheupe wangu uanze eti utangulie mbinguni. Utangulie wapi? Nani kakwambia?
Siwezi kufa.
Kufa ufi bana wewe. Unajua kijiji kizima hiki mke wangu ndo mzuri, wewe peke yako. Sasa nyanyuka basi kula hata basi miogo kidogo basi.
Sili.
Sasa uli miogo au uli miogo mke wangu, uli miogo namna gani sasa jamani?
Sasa sinakula baadaye jamani, mimi saizi nimeshiba.
Blaza, si tumekuja kukusalimia, hatujafuata maharage hapa. Hiki chakula tumekuta tu tumepewa, ushaelewa? Si tumekuja kumsalimia ndugu yetu na kumuona. Sasa tunakushangaa mtoto wa kiume unakuwa na sheria za kike. Vipi?
Ndo manake.
Yaani mwanaume wewe kazi yako ni kutafuta, lakini jikoni mwachie mkeo.
Afu hizo hila.
Eh? Sasa blaza wewe unakuja unampangia mtu hadi kupakua mboga kweli?
Haya ni maharage, ingekuwa nyama ingekuwaje blaza?
Au nini?
Sasa mimi nyama ya nini?
Ndo nashangaa, ndo nashangaa, ndo nashangaa.
Kwani hapa tunazungumzia nyama? Haya mimi nyama ya nini?
Yaani mtoto wa kiume unakuwa na tabia za kike kweli shemeji?
Sikia niambie shemeji, sikia niambie shemeji. Yaani maharage kwangu mimi ndio kila kitu kuliko hizo nyama shemeji. Sio unaelewa? Alafu kwanza nani alikwambia upo kwa maharage sipo?
Lakini
Yaani mume wangu
Wewe
shemeji, mbona unakuwa na tabia za kike wakati wewe ni
tukusubiri wewe kweli?
Subirieni.
wa kiume shemeji?
Subirieni.
kumbe chizi wewe.
Kuna maharage?
Wewe mwewe wewe.
Chizi ndio, chizi.
Ah.
Kweli?
Eh?
Machizi
Mnaleta upuuzi kwenye maharage shemeji.
Yaani shemeji, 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 hizo tabia unazoleta wewe ni za kike shemeji.
Yaani mnaleta ushemeji kwenye maharage. Wewe unanijua.
Mume wangu mimi sijakubali hichi kitendo ulichonifanyia hapa, ni kitendo cha ajabu mbele ya ndugu zangu kweli.
Kweli nimekubali. Sasa sikiliza. Hivi vitu maharage chukua.
Yaani
Haya maharage yote yako.
Unaona ni kidume mbele ya watu, lakini nyumbani
Sawa? Haya yote shemeji yako. Mimi nadhani wewe
Kula shemeji.
tabia
kichwani hamna kitu.
Sijui kwa nini tulimpa dada yetu huyo kwanza.
Chizi wewe.
zinanishangaza.
Kumbe wewe chizi wewe. Dada.
Huyu chizi kweli blaza huyu.
Sasa mjione mwenyewe kabisa huu msalaba, yaani huu msalaba jamani.
kwa hiyo
Kumbe sio kila chizi linaishi jalalani.
Nisameheni mimi jamani,
Ah, ngoja bwana tuondoke.
Mengine linaishi ndani.
nisameheni mimi.
Sasa kula wewe hivi.
Haiwezekani mtoto wa kiume unalilia maharage.
shemeji mnasusa.
Ah, sisi tunaondoka. Wewe maharage ingekuwa nyama
Tumishakula.
Nisameheni
shemeji ingekuwaje?
Mke wangu.
jamani,
Kula wewe.
Mke wangu chukua ugali
nisameheni mimi.
Ngoja tuondoke
Ah,
mfuate ndani.
Nisameheni mimi.
bwana, tuondoke bwana.
Hebu leta ugali ndani.
Ah, mimi niache bana, mambo gani unafanya ya ajabu
Acha
dada,
haya?
kunichanganya. Yaani mnaleta utoto kwenye maharage kweli mke wangu.
nisikilize. Mimi najua changamoto unaipitia.
Yaani kibaza hadi uzani wote mmemaliza afu
Sawa?
Yaani kama amelogwa jamani.
mnanichanganya.
Sikiliza.
Sisi ngoja sisi tuende, usijali, usijali.
Mimi najua changamoto unaipitia. Sawa? Yaani hata usijali. Wewe dada yetu umetukaribisha vizuri. Ila hilo uliweka ndani humo. Hilo jitu hilo. Hilo huyo ndo mwandazimu huyo.
Hadi maharage hivi hajahesabu kweli huyu?
Sio mzima huyo.
Bado mna discuss shemeji.
Sawa? Sasa nisikilize.
Ah, shemeji. Mwa shemeji.
Sasa utarudi jandoni.
Sawa.
Eh.
Maharage.
Sawa, hebu
Shemeji.
Shemeji, tuondoke blaza.
Maharage.
Unajisikiaje sasa mke wangu?
Nimepona kidogo.
Umepona kidogo? Mimi nilikwambia, yani ulivyopiga simu yako akasema tumbo, nikamwambia ngoja nije mjukuu wa Mbidu. Muona nilivyokimbia, nimefika hapa. Dawa mara moja tu. Chap, umepona.
Maana lilinikaza. Yaani nisingekupigia simu sijui ingekuwaje.
We. Sasa mke wangu, unajua mimi nataka kutoka hapa. Unajua nilikuwa nasubiri simu ya Mudi hapa. Ah, kumbe hajapiga bado. Sasa mke wangu, twende basi ndani kidogo mke wangu, ili nikuage basi kidogo tu.
We nenda, huko ndani kuna joto, mimi nabaki hapa hapa.
Sawa, sio joto tu, tunaenda basi, unaniaga tu, unaniaga kidogo tu.
Sasa nikuage nini jamani?
Mke wangu naye mbona mbishi na wewe? Tunaenda ndani hapo, unaniaga kidogo tu, kidogo.
Kidogo, kwani mume wangu ukiondoka hapa mimi sitakuona? Si hapa tutakuwa tumeagana?
Amna. Mimi nataka niende nani? Simu isije ikaita sasa mwisho wa siku alafu nikanani. Mimi nataka nikuage mke wangu kidogo tu.
Wewe nenda.
Niende sasa vipi, twende ndani basi.
Twende ndani kufanyaje?
Mke wangu mambo gani na wewe lakini mbona unakuwa kama mtoto? Kanipe basi kidogo tu.
Yaani wewe mwanaume, yaani mpaka naanza kukuchoka.
Ni kweli kila ndoa ina msalaba wake,
Yaani hapa nilijua tu hapa nilipokaa lazima tu utataka. Wewe bado tu ungempigia tu shoga yangu Olombe aje anitengenezee dawa.
lakini huwa kwangu umekuwa mzito.
Yaani kwa wewe kila muda tu unataka, kila muda unataka. Kwa nini unafikiri mimi sichoki? Yaani unataka mimi sasa nikuona nikukimbie wewe mwanaume, si ndio?
Mwanaume kuwa shababi si tatizo,
Sasa mimi nilivyotoka huko, yaani nimetoka huko nakimbizana na hizi dawa.
lakini wangu amepitiliza
Mimi si nimekupa dawa yangu umepona.
Sasa wewe si ndo wajibu wako au?
mipaka.
Wajibu wangu wa nini?
Wajibu wako kunitengenezea dawa, mimi si ndo mkeo?
Asinione tu mbele yake,
Sasa kama mke wangu ndo twende ndani.
Ah, mimi siendi, wewe nenda mwenyewe.
anasema mke wangu njoo,
Wewe mwanamke usinipande kichwani.
Siendi, siendi.
hata kama ninaumwa au napika jikoni.
Mimi nimepambana, nakimbizana na dawa.
Sasa si ndo wajibu wako, nataka nimwambie nani?
Halafu unaniambia
Kwani
Nenda
twende ndani.
hapa kijijini mimi nina ndugu?
Basi kama wajibu wangu na hapa mwanaume nasema twende ndani.
kutafuta maisha au shambani nalima kwa jua kali.
Mimi siendi, nenda mwenyewe.
Choma ndani.
Siendi.
Unataka usitake,
Mke wangu kidogo.
Siendi.
akiamua lazima, ahadi
Mke wangu, acha
Sitaki, siendi.
zake huishia
utoto.
Nenda mwenyewe bwana, nini?
kidogo tu.
Hivi unajua mimi nishakuchoka mwanaume.
Sasa umeshanichoka mimi?
Nimechoka kusema
Ndio nimekuchoka. Kila
Kwa nini?
leo siwezi,
siku yani wewe kila siku unataka, kila siku unataka tu. Wewe mwanaume aina gani?
Sasa nikatake kwa nani?
lakini asikii
Ukataka kwa nani?
Sasa sikiliza, unaenda uende.
kilio cha moyo
Sitaki, siendi nimekwambia.
Nasema unaenda.
Siendi.
wangu.
Sasa wewe mwanamke usini
Eti tukafanye kidogo mke wangu
Nimekwambia siendi. Niache!
kudondosha.
Niache,
kidogo tu,
Unaleta utoto hapa.
nimekwambia niache. Yaani mwanaume si upoje?
tukafanye
Nimekwambia niache.
Unaleta utoto.
tu, mke wangu kidogo tu, huyo ndio mister kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu, anataka kidogo tu. Hey, kweli hii dunia ina maajabu yake. Ukishangazwa
Ah, I say, nyie ni waongo sana.
Jana mkaniaminisha kwamba ile dawa sijui mkongo sijui nini, na wakati mimi nilishawaambia mimi hii dawa sijawahi kuiamini hata siku moja. Si nikatoka hapa nikaenda kukutana na yule mshangazi. Oya, hauwezi amini. Mimi waga nikiwa sijatumia vitu vile napigaga mpaka bao 7. Ila jana kilichonitokea mimi kupiga bao 3 tena nilikuwa hoi hoi kama mbwa mwanangu, huwezi amini.
Acha zako bwana. Kwa nguvu gani ulizonazo wewe? Unanifanya mimi sina akili? Eh? Unataka kunifanya mimi sina akili?
Kivipi?
Hebu nisikilize mimi nikwambie. Sikiliza nikwambie. Jana ulivyoniacha pale kijiweni pale, au mlivyoniacha pale kijiweni pale. Sawa. Si unanisikia kwa makini?
Anakusikia.
Nilishuka nyumbani nikamwita demu mwingine. Si akaja mwanangu. Wanikwambie, waniliminya mwanangu.
Ah.
Waniliminya nikakandamiza kweli kweli mwanangu. Mbili za moto, bao mbili za moto. Oya mwanangu. Alilia miguno hii miwili.
Miwili.
Oya mlio wa kwanza. Jamani Alex, naomba uniachie. Oya mwanangu, mtoto kaning'ang'ania kweli mwanangu kaning'ang'ania. Oya jamani naomba uniachie jamani Alex, jamani utaniua jamani. Oya sasa hilo la mwisho mwanangu. Mtoto kalia kama mbwa mwanangu.
Ah. Wewe mwanangu unataka kuniambia ile dawa kweli inafanya kazi?
Aya. Oa, unafanya kazi kweli kweli. Alafu mwanangu wewe mwenyewe wewe, mimi na wasiwasi na wewe.
Wasiwasi gani? Sasa sikia. Yaani huwezi amini. Mimi nilivyoenda kuitumia nikaona hakuna mabadiliko yoyote. Ah, nikaona hawa washikaji hawa wamenidanganya.
Na ndio maana nikwambiaje? Alafu nikwambie kitu kimoja. Hata wewe mwenyewe unanitia wasiwasi.
Kivipi?
Huenda wewe sio mzima.
Yaani mwanangu wewe unaongelea mimi kuhusu kufanya kazi? Oya, mimi mtaani naitwa Kiwembe. Yaani nikibaruza na baruza kweli. Mimi ya madawa nyie ndio mmenifanya mimi niyatumie. Oya, mimi nikikutana na mtoto yeye mwenyewe ana enjoy. Ndio maana nakwambia mimi bora nizaulike kazini lakini sio kitandani. Mimi show show, watoto wanaomba po.
Bwana Mikoje.
Naam kaka.
Mikoje, nimekuita hapa kwa sababu moja mdogo wangu. Nimepata malalamiko yako na nimeletewa na mke wako. Ila kwa sababu ya busara na hekima alionayo mke wako, amesema kuna tabia unayo unaijua wewe. Hebu niambie hiyo tabia gani ulionayo?
Kwanza mimi nipende kuuliza kitu bazani. Sijaelewa. Sijaelewa ni kuna nini labda kinachoendelea kwa sababu sina changamoto yoyote wala sina shida yoyote. Sijaelewa ni pointi yako kubwa iko wapi? Na mbona naishi vizuri tuna mke wangu?
Ni kweli unaweza kuwa unaishi na vizuri na mke wako, lakini yeye kuna tabia ameiona au anaiona anashindwa kukuambia. Sasa akaona mzee wa busara wa kunitafuta ni mimi kama kaka yako, akaongea na mimi vizuri nikamuelewa, lakini kitu kimoja tu hajaniambia. Akasema siwezi kukuambia kitu hiki, yeye tabia hiyo anaijua. Hajasema ni tabia gani. Sasa ndo nataka mdogo wangu usinifiche. We ni mtu mzuri sana, ninakufahamu, unampenda mke wako, unapenda familia. Sasa niambie hiyo tabia gani ulionayo?
Unajua brother, kwanza mimi nashindwa kuelewa kwa sababu kwa upande wangu mimi sioni changamoto yoyote. Na ninaishi vizuri tu na mke wangu. Yaani hakuna shida yoyote, mbona nampenda namjali na ninamfanyia kila kitu anachokitaka. Sasa nashindwa kuelewa hayo anakuja kuzungumza kwako. Yaani kwa upande wangu mimi sijaona changamoto yoyote bro. Yaani shoti bado sijaelewa pia yani ana maana gani kuja kwangu na sijui kaona nini kwangu. Ila mimi niko sawa kabisa.
Mikoje, Mikoje, nisikilize vizuri mdogo wangu. Ndoa ina siri nyingi sana. Ndoa ni chumba cha ndani, sijui unanielewa? Ndoa ina siri, sio chumba hicho unachokiona. Ndoa ina siri Chumba cha ndani. Hicho chumba iwe mimi kaka yako, awe baba yako, awe mama yako, awe nani, hicho chumba hatakiwi kuingia. Ndo ndoa ilivyo. Hataki kuingia mtu yoyote kwenye hicho chumba cha ndani ambacho ni chumba cha ndoa.
Kisamvu na marage vinamtoa machozi, eti nikipika mboga kugawa gawe. Hasikute nimeanza kula, maneno yanaanza bila mwisho kwa mambo ya